Muchacho Baba Lao huyo hapa na tumempata hapa Ilala bwana eh? Nyumba 12 eh? Mambo vipi mzee?
Mambo fresh tu.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Heshima yako.
Asante bwana.
Naona umependeza bwana.
Ndio mimi mwenyewe Muchacho Baba Lao. Ukisikia Muchacho Baba Lao ndio mimi. Lazima nipendeze.
Hii ni kawaida eh? Leo timu ya taifa inacheza bwana, mbona upo na uzi wa Visit Tanzania Simba?
Kwa sababu kwanza mmekuja kunioji mie kuhusu habari ya Simba. Baadaye nitabadilisha jezi, nitavaa jezi ya Taifa Star.
Ukiwa uwanjani. Nikajua naye labda una Usimba na Uyanga leo.
Hapana, mimi kwanza naomba watu wengi wanachama wao ya chama Simba na Wayanga wengi wajitokeze kuja kuishangilia timu yetu ya Taifa Star kwanza.
Vipi unaonaje?
Ushindi upo.
Ushindi upo.
Algeria tunawapiga tu leo.
Mwarabu lakini yule ana historia ya kutupiga 4-4 nyingi.
Sasa sio leo. Leo sio nyota yao. Leo tunawapiga tu hao Algeria.
Na kwa kundi unavyoliona tunaweza tukatoboa.
Kabisa sasa tunaingia katika nini? Kwa 16 bora tutaingia tu. Hamna wasiwasi.
Sawa, turudi bwana kibaruani. Simba yetu msimu huu kidogo imekuwa dhaifu.
Dhaifu kwa vipi?
Kwa maana ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara tumezoea misimu minne iliyopita back to back ligi, lakini pia FA mnafanya vizuri.
Mara timu yetu sio mbaya. Timu nzuri, kwa muda wa miaka 4 tumeweza kuchukua ubingwa. Na tumeweza kuwakilisha kombe la kule makundi, tumeweza kuingia mara mbili kwa muda wa miaka 2 na tumeweza kuzibeba timu 4 mwaka jana na mwaka huu tunabeba tena timu nyingine 4. Umeona, sasa huwezi kuniambia kwamba timu yetu ya Simba ni mbaya mbaya. Timu ni nzuri. Umeona, lakini kutokana kwamba miaka 4 wachezaji waliocheza, umeona, waliocheza kwa wamekuwa wamepata majeruhi sana na wengi walikuwa wakiumia umia, umeona. Lakini mimi wachezaji nawapongeza sana kwanza wachezaji wangu wa Simba, umeona, kwa jinsi tuliopata kufikia. Tumepoteza ubingwa wa ligi mwaka huu, lakini mwakani tutachukua. Tumepoteza FA mwaka huu, mwakani tunaweza tukachukua. Umeona bwana,
Mmekubali sasa kama mmepoteza.
nimekubali kama tumepoteza, bali kwamba Yanga ni bingwa.
Wewe mwenyewe umekubali kwamba rasi.
Umeona,
Hebu mwambie wale na
nimekubali kwamba Yanga ni bingwa. Umeona, wala sina chochote. Umeona, lakini nawatakia kila la heri wanapokwenda huko, na wao wafanye kama wanavyofanya sisi, wasende huko wakafanya vibaya. Umeona, mimi nachokiomba wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wao watulivu. Umeona, kwa kipindi hiki tuachie viongozi wafanye kazi yao, tumwachie Mo afanye kazi yake, tumwachie Babla afanye kazi yake. Umeona, wao ndio wanajua kila kitu, mapungufu yetu wachezaji ni nani na nani watamwacha, ni nani na nani wataleta wachezaji wazuri kwa kuweza sisi kwenda mbele kwenye kombe la Afrika tukafanya vizuri, na katika ligi mwakani tukafanya vizuri.
kwani wanaomuingilia kina nani?
Mimi siwezi kujua, maana naona saa ingine na baadhi ya watu wanataka kuleta rabsha rabsha katika, umeona, tutulie. Hizi rabsha rabsha hazina mpango aina yoyote. Umeona bwana, sisi tuwaachie wao. Umeona, kwani Mo wanapofungwa Simba na yeye unapofikiria roho imume inamuma, Babla bebe anapofungwa Simba roho inamuma. Mimi mwenyewe nakwambia, umeona bwana, juzi nimefungwa na Yanga Mwanza goli 1 huko Ulaya, na timu yangu Liverpool naye nimepigwa, kaja kupigwa usiku Ulaya. Umeona, nikalala hoi siku hiyo.
Kalala hoi.
Umeona bwana. Sasa leo vitu kama hivi tuwe wastamilifu. Umeona, Liverpool alikaa miaka 30 hajapata ubingwa, tukaja kupata 2020.
Yanga wanasema kwamba wao ndo wameanza na msimu ujao tena.
Hiyo kusema binadamu kusema ndio kawaida yake. Umeona, mtu yote anachopata lazima atasema. Umeona bwana, sasa hivi waache nao na wapenzi wao watambe. Umeona, vile vile GSM atambe. Umeona bwana, lakini nasema mwakani, umeona, tutapambana hali na mali, ubingwa turudishe tena Msimbazi.
Kwa sababu nyinyi ndio wenyewe.
Ndio sisi wenyewe bwana. Umeona bwana, ukisikia Muchacho Baba Lao ndio mimi.
Uliwahi kumkiri Mayele?
Mayele mchezaji mzuri. Mimi siku zote nazungumza kwenye mitandao, Mayele sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri Mayele.
Unamtamani
Lakini nasema kutokuja wakati naye atachoka. Hii ligi yetu unaijua wanapocheza hizi mechi. Mechi sasa hivi hazina mapumziko.
ili asichoke aje Simba.
Umeona bwana. Yeye mwacheni kule kule Yanga.
Nidokezee.
Nasema mwacheni Yanga tulie kule kule. Mwa, lakini mimi kama ahadi nilisema Mayele tena unifungi tena. Baada ile ngao alinifunga, hakunifunga tena. Mwa, kuanzia ligi zilipokwisha mechi mbili mpaka FA ile chezo wapi Mwanza hakunifunga.
Si mnamkamia, nasikia wengine mnamsafiria.
Sio kumkamia sisi, mwa bwana, vilabu vingi wanamkamia. Mwa bwana, kwamba yeye ni mchezaji anataka kufunga magoli au apate magoli mengi na timu zinamkamia.
Kwa hiyo aje asije Mayele?
Nani? Mimi nashakwambia bwana. Pale Simba University College pale. Akiondoka huyo anaitwa mwingine zaidi ya yule.
Na mwaka huu vipi kwenye usajili? Unawaambia nini?
Usajili mzuri. Mimi nakwambia siwezi.
Umezisikia wapi hizo?
Mimi nakwambia usajili mzuri. Mwenyewe tulieni, waandishi wa habari tulieni. Mwa mtaona mambo mazuri. Mwa usajili mzuri sana unafanyika. Usajili wetu unafanya kimya kimya.
Kimya kimya.
Kimya kimya tu.
Kimya kimya mmeenda kuchukua kule.
Wewe nasema kimya kimya, hatuji upande wa pili. Hatuchukui upande wa pili mchezaji hata mmoja.
Hamtaki tena lawama.
Hatutaki lawama.
Lawama za FIFA hamzitaki.
Kabisa hatutaki sisi.
Aha. Na naona wana Yanga wanasema kwamba kwenye hii michango ambayo inaendelea kilichotokea ni kwamba walivyokuja wao, yani wao walivyoingizwa kwenye nani zaidi ndio wamewaboost nyinyi, sasa mnachangia tofauti na mwanzo. Mwanzo mlikuwa mchangie,
Mimi kwanza nashukuru sana Azam TV.
sio Yanga tena.
Nashukuru Azam TV kwa kuanzisha hii, umeona bwana. Na mpaka sasa hivi siku sita, umeona bwana, tushamzidi Yanga. Tushachangisha karibu milioni 50.
Kwa hiyo wasingekuja Yanga msingechangia.
Umeona bwana. Wao wache, wao ni umeona bwana. Wao wachangie kivao na sisi tunachangia kivetu. Umeona bwana. Na uwanja sasa tutaujenga uwanja. Utajenga uwanja safari hii, uwanja utaijengwa. Umeona kama ile finali ilichezwa Paris, Ufaransa.
Wapi? Wewe.
Nakwambia.
Paris Ufaransa?
Kama ule uwanja ulichezwa Paris Ufaransa, ile kombe la nini la UEFA. Uwanja utajengwa kule Bunju. Nyenye mtablo.
Pale pale Bunju.
Pale pale Bunju.
Wanapapazarau. Sio Kigamboni.
Hapana, Kigamboni wajenga Yanga, sio sisi. Sisi tuko Bunju huko.
Lakini nao wanasema wanajenga kama ule.
Waache na wajenga, lakini nakwambia uwanja safari mtaona wenyewe. Umeona bwana? Mpaka tukawapata kule wapi? Bunju.
Na kimataifa mwakani.
Kimataifa kama kawaida. Mwana tunaingia sisi. Sisi ndo ukisikia Simba taifa kubwa ndio sisi. Umeona bwana? Hakuna timu yoyote Tanzania inaonyesha maajabu kama Simba. Umeona, robo finali tushafika, nusu finali tushafika, finali tushaingia kombe la washindi. Umeona, hakuna timu yoyote inaweza kuonesha maajabu kama Simba. Simba taifa kubwa brother. This is Simba brother.
Makombe yanahama nasikia kwa sababu eti aliyekuwa msemaji wenu ameondoka nayo, na ile kauli ya back to back mara 5 mara 10 anaondoka nayo.
Kombe aondoke ende wapi bwana? Tushachoka kubeba makombe sisi, mpaka makwapa yanauma kwa kubeba vikombe. Umeona bwana? Waache na wao jaze, sisi tushajaza.
Sio kwamba yule bwana kaondoka nayo.
Hakuna lolote, kabati lile letu lishajaa kule. Umeona bwana?
Lakini yule bwana ana kismati.
Wewe bwana kismati, kila mtu ana kismati. Kwani yeye msemaji wa Yanga ni msemaji, na sisi tuna msemaji wetu nani? Mwana msemaji ana kismati chake. Mwana bwana. Mimi wala sina chochote. Kwani kuzungumza ama kunini ndio ni mpira? Hapana. Mwana mpira wale uwanjani bwana. Ile kuzungumza kutia hamasa sio ni kwa zamani kwa mambo hayo yapo. Zamani mambo yalikuwa hakuna. Ilikuwa kidedea tu. Kikundi changu cha kidedea ndio kilikuwa kiingia uwanjani. Mwana bwana ndio amsha amsha.
Hivi kiko wapi?
Kipo.
Mbona sasa hivi kimepoa?
Kimepoa kutokana na kwamba vikundi vimekuwa vingi. Mwana bwana wapo wanashirikiana vikundi vingine. Umeona, lakini kikundi kipo.
Au kidogo fund imekuwa dhaifu.
Maana kile kikundi tulikuwa sisi wenyewe, sasa hivi tushazeeka na wengi walikuwa wako nchini na wengine wamekufa. Umeona, sasa wako vijana vingine watu wa Manzese wanaungana na vikundi vingine wanashirikiana kama kawaida. Na nyinyi kama kawaida kidedea.
Pom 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 pom. Pom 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 pom.
Pampa kidedea.
Pom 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 pom.
Kidedea na hiyo nyimbo.
Mpaka leo, miaka nenda miaka rudi. Inahiti mpaka leo. Umeona bwana?
Nasikiaga eti mkicheza na mtani ikipigwa ile pom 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 kidede, kabla hapo hamjashinda, lakini kabla hamjafungwa, mkifungwa pom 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 hamuitikii.
Ah, nani kakwambia? Wakati huo tena shamla shamla zinazidi. Tunataka goli, tunataka goli. Tunataka goli, tunataka goli. Hata katika mpira vitu vitatu mwanangu lazima ukubali. Kufungwa, kushinda, kudraw lazima ukubali kwenye mpira.
Mzee wangu umezeeka sasa hivi, lakini vipi mashabiki wa sasa hivi vipi wanakukosha?
Ah, sana tena.
Kweli?
Mwa sana. Umeona bwana? Mashabiki wale wanashangilia vizuri Simba, mashabiki vizuri na nyimbo yetu ile nzuri, umeona bwana? Walianzisha na wao vile nyimbo nzuri ile. Umeona bwana?
Kwa mambo yanaenda.
Mambo mazuri tu.
Au sio bwana?
Mwe stamala tu. Mambo mwe musubiri tu. Mambo mazuri yanakuja. Mimi nasema mwakani Simba moto.
Faisal!
Hiyo sasa mambo ya Faisal tena wewe tena unanitia tena unanitia msumari wa nini wa moto? Unanitia msumari wa moto sasa.
Ilikuuma eh?
Nishasahau tena wewe unanikumbusha.
Kwa mfano ilikuuma.
Kwa itakosa kuniuma. Moyo Ah, sasa goli zuri.
Ile mtoto anakula urojo lakini
Hata kama anakula urojo lakini goli zuri. Mwana bwana, goli.
wewe unasemaga ukweli.
Mimi nasema kwa goli alifunga ni zuri, mwana bwana.
Muchachu.
Baba lao.
Bwana asante sana.
Asante bwana.
Bwana huyu ni Muchacho, moja kati ya mashabiki ambao ni wakubwa kiumri, lakini pia ni mashabiki ambao wameishabikia Simba kwa muda mrefu na wamejenga brandi zake, amejenga brandi yake kama vile ambavyo unajua 12 uwanjani, kwa sababu wao wanapotoa hamasa ndio vile vile ambavyo wachezaji ndani wanazidi kufanya vizuri ili kuwafurahisha. Leo nilikuwa na baba lao Muchachu, mzee wa pom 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 pom.
Kidede.
Majirani!